Uliniambia mami anafanyanga nini?
Analeta wababa kwa nyumba.
Hata wababa kwa nyumba. Mmoja ama wengi wengi?
Wengi wengi. Akaanza kuleta, wananifukuza mpaka Sokoro anakunywa pombe.
Ni barabara rough road kwa lam ndani ya maji ni mpita njia.
Akipata shilingi ngapi we? Anapita na shilingi ngapi? Ladies and gentlemen, siku ya leo ni siku ambayo tunasema ukweli na kila kitu lazima kiwe cha ukweli hapa. Wanasema mambo yamefanya nini? Mambo yamechemuka, lakini kama hayajachemuka yamwagiki, mbona usubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Tuko na furaha, tuko na mtoto wa Eve and Mr. Ongiri, mtoto anajulikana kama Javan. Huyo ndo yule kijana ambaye mlisema labda anafanana na babake, mimi sijui kama ni ukweli, lakini mimi nikiangalia jamani, wanafanana kabisa, anafanana na babake. Sijui director kama unaweza tuletea picha moja maridadi kabisa ambayo mafans wataangalia tuone kama kweli kabisa mtoto anafanana na Mr. Ongiri ama labda Eve alienda kwingine, maana hiyo ni tabia ya Eve. Ama uliacha mami?
Niliacha.
Uliacha. Alright, so guys, tuko na Javan, tuko na guka yake hapa na tuko na Eve. Javan, sasa uko salama? Mbona leo umekasirika dadi?
Hakuna.
Naendelea aje?
Poa.
Mwenye umekalia anaitwa aje?
Sokoro.
Anaitwa Sokoro. Na huyu hapa.
Mami.
Mbona hutaki kumwangalia?
Mwangalie.
Hutaki kuangalia mami? Hutaki kuangalia mami? Hebu simama ukuje umsalimie. Kuja ukae na mami hapa. Kuna kitu uliniambia wakati ambao tulipatana naye, si ndio Javan? Uliniambia mami anafanyanga nini?
Analeta wababa kwa nyumba.
Hata wababa kwa nyumba. Mmoja ama wengi wengi?
Wengi wengi.
Leo analeta mwingine maybe na after some days tena anakuja na mtu mwingine. We, na ni mazoea yake ama ni kitu ambacho anafanya mara moja moja?
Mazoea.
Ni mazoea. We, Eve, this is your firstborn son, ndio?
Yeah.
Mbona unashtuka?
Sijashtuka.
Unajua hakuna kitu ambacho unaweza mfanyia, maana unajua kila kitu mtoto amekiona kwenye akili hakiwezi toka kamwe. That is why ulikuwa unaona wakati ambapo daktari alikuwa amesema mara ya kwanza ulishe nyasi, si ndio director? Ilikataa katakata kwa sababu sikuwa nataka mwanako angalie ukifanyiwa maajabu. Alafu dadi kukaenda aje? Hebu nieleze. Unamuogopa? Alafu kukaenda aje?
Akaanza kuleta, wananifukuza mpaka Sokoro anakunywa pombe.
Sokoro unakunywa pombe. Alafu mnafukuza Javan. Na huyu ni mtoto mdogo sana, anafaa kuenda shuleni apate masomo bora.
Sasa unajua huyu ni mchukuu wangu. Mamake umesikia bila mamake, bila mtoto mchukuu ameongea. Mimi kusema ukweli siwezi nikaende kuangalia nyumba ya mtoto wangu bila wanaishi. Mchukuu ndiye analeta mambo mengi, ananiletea mambo, ananielezea bila mamake anafanya, babake yuko karibu. Sasa bila tunaishi na njia ngumu. Saa zingine mimi ni mlevi, saa zingine nakunywa kidogo. Nikishalewa nikikuja siwezi kujua ya kwamba kuna chochote ambaye imefanyika ndani ya nyumba ya mtoto wangu. Kwa hivyo mchukuu anaweza kuelezea vile mamake anafanya wakati sipo karibu. Hivyo.
We. Na umesikia ya kwamba huyu kijana ama huyu mdogo ni mdogo wangu huyu. Umesikia akisema ya kwamba huyu mamake, huyu mtoto wako watatu, msichana wako watatu, ambao unampenda zaidi, ambao umekuwa ukimpea mahusia mabaya, labda afiche inaitwa aje director?
Yes. Sana. Sana. Data deed.
Title deed ya Mr. Ongiri.
Yes.
Wewe ndio umekuwa ukimpea advice mbaya, si ni kweli?
Advice mimi unajua, wacha nikwambie. Kufikia wakati mtoto wangu akiwa ako kwa nyumba yake, Ni mengi siwezi kujua. Pengine makosa yanaweza tokea kwa nyumba yake. Bila mchukua nimesema kuna njia za nje, yani mpango wa kando.
Umesikia vizuri mtoto wake akisema Eve ni mtu ambaye kuna mazoea, si mara moja. Na si mtu mmoja director, ni watu wangapi?
Sasa ni wengi.
Yeye akipata Ray anapita na Ray.
Ni barabara rough road, kwa lam, ndani ya maji ni mpita njia.
Akipata shinga hapo anapita na shinga.
Kwa hivyo yeye mwenyewe makosa ni ya mtoto wangu.
We, ni mambo magumu kabisa. Sasa huyu mwanako labda kuna tabia ya nani jamani?
Tabia yake pengine ni mamake.
Nimeleta mamake kwenye mambo ambayo labda hajui.
Juu mimi sina hiyo tabia. Pengine mamake ndiye anaweza kuwa na tabia kama hizo.
We, Eve, nieleze sasa ukweli hapa. Dadi kujoka hapa kwa Sokoro. Eve, nataka ukweli sasa. Unajua ukweli ndio unafanya nini? Unaweza fungua mtu ambaye amefungwa, si ni ukweli?
Obviously unajua watoto lazima hawezi elewa ukiita hata marafiki kwa nyumba. Juu obvious hatuwezi kaa hapo na wageni wako na umekalisha mtoto wako hapo anasikia vitu mnaongea. Obvious watu wakubwa kuna kenye wanaweza sema mbaya yenye inaweza umiza mtoto. Sasa inabidi umwambie atoke, aende akacheze. Sasa yeye anafikiria, unajua watoto venye wanaweza fikiria, ujue hawa ni wale watoto wa CBC. Wamefunzwa mengi sasa yenye inaweza wasumbua akili. Sasa hadi ukimuuliza swali yeye anajua ni mwanaume wako. Lakini hao walikuwa mabeshte zangu, hawako wanaume. Ni vibaya kuleta mwanaume mwingine kwako na umeolewa. Sasa ni mtoto, itabidi tu tumuelewe. Yeye alikuwa anajua ni wanaume wangu. Siwezi mchapa juu ya hiyo kitu.
Sasa nikuulize Eve, hao marafiki ambao ulikuwa unaleta kwa nyumba ni warafiki wanaume ama wanawake?
Tulikuwa walikuwa wanakuja hadi wanawake, wanaume, lakini mostly ni wanaume walikuwa wanakuja.
Baba Javan, nikuulize, mamaka alikuwa analeta wanawake ama wanaume kwa nyumba?
Wanaume.
Wanaume. Kuna siku ambayo hata moja ulipata mamaka akiwa na mwanamke kwa nyumba? Ni wanaume peke yake. Sasa mtoto kama huyu mdogo jamani, unaweza sema na kuna mtu amemdanganya aseme hivyo?
Javan, nani amekudanganya hiyo maneno yote ukakuja kuongea hapa?
Wewe ndio nilikuwa nakuona.
Ulikuwa unaniona nikifanya hizo vitu? Aki Javan.
Imagine. Sasa ni maajabu.
Javan, ni nini nimekunyima hadi unaamua kuongea maneno kama hiyo kwa watu?
Unakataa mpaka kunilipia school fees.
Javan, school fees. Umefukuzwa toka shule ukaniambia umefukuzwa toka shule. Lini? Ni penyewe ni mtoto, acha tu nikuelewe Javan.
Sasa mtoto hajui kuongea. Is that what you mean?
Ni mtoto, acha tu aongee kenye ataongea tu. Tutakutana pale tutakutana.
Usije ukajaribu kupigia mtoto mwanzo, tunataka arudi kwa babake. Si mmekuja naye?
Haina shida. Haina shida hata akirudi kwa babake, hata mimi nimekaa na yeye sana.
Sio natamani pia arudi kwa babake, sio?
Kama anataka kurudi kwa babake atarudi tu. Juu pia yeye ni mzazi wake.
Mwanangu nakuuliza, sasa akirudi kwa babake, huwezi rudi kwa baba, kwa mzee wako.
Kurudi sijakataa, naweza rudi. Lakini kwa saa hii nafai kupumzika kwanza. Yaani naumia hata saa hii, hata nikiongea hivi siko sawa.
Sasa inaonekana hamjaelewana na babake.
Mimi babake tumeelewana, si alisema amenisamea na mimi pia nimemsamea. Lakini bado mi
Lakini mjue mtoto ni wenu.
hatujakataa.
Asiteseke, mchukua asiteseke kwa sababu nyinyi mmeelewana lakini hamtaki kuona mtoto. Mtoto akikaa nyumbani, mkumbuke ya kwamba wakati huo tutaandamana na nyinyi.
Javan, so wewe unataka kubaki na Sokoro na Eve ama unataka kuenda kwa dadi?
Kwa dadi.
Hautaki hawa kabisa.
Javan, unanikataa sahii, nimekosea wapi Javan? Ama nimekunyima nini Javan? Eh? Niongeleshe.
Njoo uongee na mamako. Hata hataki kuja, imagine.
Javan, mimi ni mama yako.
Shocking, mtoto hataki kwenda huko. Njoo uongeleshe mama, uongee na mamako.
Javan, mimi ni mama yako.
Kuja. Unaona? Is not willing to.
Is not willing.
Javan, utanitamani. Enda tu kwa baba yako.
Mzee, mambo ni magumu.
Hata nimeshangaa.
Wakati mtoto alitolewa kwao, akaletwa kwako, alikuelezea labda mamake ni mtu ambaye ako na mienendo mbaya. Dadi, uliambia Sokoro? Ulinyamazia tu. Umesikia?
Sasa unajua hayo mengi yote yametendeka ni kwa vile yametendeka saa hizi. Si kwa
Hakumwambia juu anajua ni uongo. Si ni ukweli Javan? Hukuambia babi yako juu ni unajua ni uongo, si ndio? Ni ukweli. Mbona ukuambia babi yako kama unajua ni ukweli? Javan wewe.
mjukuu anaongea kenye aliona na macho yake.
Mbona hakukuambia kama aliona?
Hata nimeshangaa kwa vile nyinyi, wewe ndio mzazi ya mjukuu wangu. Na yeye pengine aliogopa akiniambia, pengine ninaweza nikasema chochote. Ndio sababu mjukuu hakusema hivyo. Ha? Sasa ameongoja babake, amemwelezea vitendo ambavyo mnafanya.
Huyu mwenyewe mimi sijui kama amewahi kutana na babake.
Hata yale
Umewahi kutana na babako? Ulikutana na yeye wapi?
Si nilikuelezea ile siku ama ulikuwa unafikiria na kudanganya?
Yeye mwenyewe hakuniambia kama amewahi kutana na babake.
Amekubali, amesema walikuanga na babake.
Java. Ukienda kwa babako usiwe nitafuta.
Mzee,
Yes.
huyu msichana wako mbona ako na maadili ambayo si ya kupendeza jamani?
Hata nimeshangaa mjukuu ameniambia jambo ambayo sijasikia hata wala singeweza kujua. Sababu yeye mwenyewe angenielezea ningefanya hii kesi ingefika kwa watu wengi wasikie. Hiyo ni maneno mimi ningetatiwa mimi mwenyewe kwa mwenyewe. Sasa nilikuja kupata hii maneno sasa mjukuu hawezi kuniambia. Mtoto wangu hawezi kuongelesha mimi. Umesikia anakuaga na marafiki ya wanaume ndani nini sise, niseme labda ni kati ya jamii na sikuwa najua. Alikuwa anafanya vitendo vyake mwenyewe anajua, mtoto wake ndiye alikuwa anajua na hakutaka kunielezea. Kwa hivyo mjukuu, ukikosea ungeniambia, mimi ningetatua hii maneno. Kwa vile pengine babako amejua, umeelezea babako?
Hajamuelezea kwamba mamake alikuwa hivyo.
Umemwelezea vile mamako alikuwa anafanya? Machokoro,
Javan, si uongee.
Mtoto anapata stress bro.
umemwelezea babako?
Mzee, kuna vile ambavyo unaweza nipea historia kidogo tu tupate kujua ya kwamba huyu mwanako ulimlea kwa njia ipi wakati alikuwa kwa umri wa kubalehe sasa.
Mtoto akiwa mdogo, wacha nikwambie, mtoto akiwa mdogo, mara ya kwanza mtoto mdogo ananuka vizuri. Ya pili mtoto mdogo akiwa mkubwa kidogo unamlea kwa njia yote, mahitaji yote mpaka umtumikie. Akiwa mkubwa above 18 years, huyu sio wako, ni wa dunia. Kwa hivyo mimi nikikuelezea kwamba yeye sasa ni mtu wa dunia au ni mtoto wa dunia, siwezi nikakosea.
Sababu above 18 years huyu ni mtu mkubwa ambaye anajisimamia.
Ndo nauliza swali langu hivi, ni kama hujalielewa vizuri. Wakati alikuwa kwa ile stage ambayo labda nitumia jina ngumu, Kiswahili kigumu pale kidogo.
Sawa.
Wakati alikuwa adolescent.
Yes.
Alikuwa anafanyaje? Alikuwa anapita pita na wavulana wengi hivi ama kulikuwaje?
Ni mtoto ambaye alikuwa ni mtoto mpole, mkarimu, anaenda shule, anarudi wakati wa kawaida. Sasa unajua hata mtoto anaweza kosea ukiwa ndani ya nyumba na akose akiwa nje hapa akifua vitu.
Alright, so guys, mnajuaje? Wanasema wale ambao ni Waswahili wanasema ya kwamba simba hali mwanawe. Until next time in the next video, bye bye.